Leo tuzungumzie urembo. Tumezungumzia magonjwa sana, sasa ni muda wa walimbwende na watanashati. Mmefikiwa, na leo tutaangalizia urembo wa uso, na kwenye hii video utajifunza Skin Renew Mask, maski maalum kwa ajili ya kukusaidia kuzalisha upya kwa seli za uso. Kama labda kuna mikwaruzo na michunusi, uso wako umepauka, kama unatengeneza magamba magamba fulani, basi hii video tunaenda kutengeneza kitu ambacho kitakusaidia kuondokana kabisa na hiyo hali na kuacha uso wako ukiwa mwororo, ngozi safi kama ya mtoto mdogo. Kitu cha msingi ni kwamba kila kitakachoongelewa, product zote tutakazozitaja hapa, kama huwezi kuzipata sehemu yoyote, tuwasiliane, tunazo na tunaziuza kwa bei simple kabisa. Lakini kama pia utashindwa kufollow up haya maelezo ni namna gani ya kutengeneza hivi vitu, tuweza tukakutengenezea na tukakutumia popote ulipo kwa gharama nafuu. Tuanze na mahitaji. Kitu cha kwanza ambacho tunahitaji ni parachichi fresh, parachichi ambalo ni limeiva vizuri. Kitu cha pili tunahitaji tui la nazi. Tui la nazi, wengi wanaita maziwa ya nazi. Kama huna tui la nazi unaweza kupata maziwa ya mbuzi ama yogurt inayotokana na maziwa ya ng'ombe. Sasa yogurt sio kitu kizuri sana. Lakini pia tuna kitu kinaitwa asali. Na kitu kingine ambacho unaweza ukaongeza ni essential oil yoyote ambayo unaipenda wewe. Binafsi huwa napenda sana kutumia lavender kwenye product nyingi ambazo napendekezea watu. Kwa hiyo tuna parachichi, tuna tui la nazi, tuna asali na essential oil. Sasa tunaandaa vipi? Kiwango kitategemea zaidi na mahitaji ya wewe, unahitaji kwa muda gani na unahitaji nyingi kiasi gani. Lakini kwa standard ya kawaida, kwa preparation ya kutumika mara moja, unaweza ukaandaa kama ifuatavyo. Ukachukua vijiko viwili vya parachichi, halafu vijiko viwili vya asali, halafu ukachukua vijiko sita vya tui la nazi, na ukachukua matone mawili ya essential oil unayoipenda wewe, kama ni lavender au essential oil nyingine yoyote. Unachotakiwa kufanya, utachukua parachichi utaweka kwenye tui la nazi, utakoroga mpaka upate ule ujiuji, alafu baadaye unaongeza asali. Alafu kwa pamoja hivi vitu unavikoroga upate ile maski nzito. Ukishapata maski nzito, unaweza ukaongeza sasa ile essential oil yako kama ni lavender au nyingine yoyote ile. Ukakoroga ukakoroga. Ukishamaliza kukoroga, huna haja ya kuhifadhi. Ukishamaliza tu kukoroga hapo hapo, unaweza ukapaka sasa usoni. Paka usoni, alafu iache kwa dakika 5 mpaka 10. Kama utaweza hadi dakika 15. Jinsi inavyozidi kukaa mwilini ndivyo vile zile virutubisho vinazidi kufyonzwa na kukupatia faida zaidi. Hii maski ni muhimu sana kwa sababu asali kwanza ina act kama antibiotic ya asili. Kwa hiyo kama kuna matatizo labda ya chunusi, bakteria, ngozi yako ndio inakuwa inawasha, unaweza ukatumia hii kwa sababu asali inakusaidia kuua bakteria. Lakini pia kuna tui la nazi lina mafuta mazuri sana, mfano oleic acid ambayo yana control ile sebum production, mafuta ya kwenye ngozi yako kuzalishwa. Lakini tuna parachichi lina vitamini E, chakula kizuri zaidi cha ngozi na vitamini nyingi sana muhimu pamoja na madini joto mbalimbali. Kwa hiyo huu mchanganyiko mtu yote anaweza akatumia, mtu mwenye ngozi kavu, mtu mwenye ngozi ya mafuta, mtu mwenye zile sensitive skin na mtu mwenye ile ngozi mchanganyiko. Wote wanaweza kutumia bila shida na ikawasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza ukatumia hii maski mara 2 kwa siku ama mara 4 hadi mara 5 kwa wiki moja. Inatosha kabisa na inaweza ikawa na msaada mkubwa sana. Sasa Kama umelielewa somo lakini unapata changamoto, utapata wapi hizi ingredient? Mfano asali pamoja na hizi essential oil tunazo, zinaweza zikapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Kama unahitaji tuwasiliane, lakini kama utaweza kuzipata sehemu, all the best, tengeneza huu mchanganyiko wake, alafu leta majibu kwenye comment. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.